Kwa hivyo wanawake, mna majukumu haya ya kulea watoto wenu na kusimamia nyumba zenu. Mkitusaidia kazi hii, tunapiga hatua katika kuirekebisha jamii. Lakini mara nyingine tunafeli kwa sababu wanawake hawasimamii majukumu yao. Ratiba za watoto zimeshapangwa, watatoka muda fulani waende skuli, muda fulani wakitoka watakuwa nyumbani, wakifika pale wale wasimamie usafi, huu ni muda wa madrasa, huu ni muda wa kufanya murajaa, huu ni muda wa homework. Lakini wanawake wanatufelisha kwenye kusimamia mambo haya, hawasimamii majukumu yao ipasavyo. Wako watu hao, si wanawake wote, wako wanawake wanajitambua kwelikweli, na hata kukumbusha kwamba muda umefika, mbona huyo boda hajaja kuwachukua watoto, muda mrefu wako hapa. Anakukumbusha, utapata message, utapigiwa simu, anajua hilo jukumu lake, mpaka utaona kero. Wengine wala hawana habari na kusimamia watoto wao. Wallahi, pana watoto wanaume wakisafiri hata madarasa hawaji, wengine shule hawaendi, wengine wanaenda kwa kuchelewa. Mwanamke hamnazo kabisa, hana habari, ana mambo mengine.